Kabumbu ni kata ya Ilemi.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kutuandalia mashindano haya katika jiji letu. Tunakushukuru sana kwa niaba ya chama.
Ni kwamba michezo kwetu vijana ni ajira. Kwa hiyo mnapata fursa ya kucheza kwenye Tulia Trust Cup, halafu viongozi wetu wa timu mbalimbali wa Mbeya City, Prisons, Mbeya Kwanza, Ihefu, wote wanakuja kuangalia ili wawaone vijana ambao mnaweza kupata fursa kwenye hizi timu. Lakini kwa namna hiyo hiyo vijana wanaoonyesha vipaji vikubwa zaidi, manake hata kwenye klabu zetu za hapa wataonekana, wataenda kucheza kwenye hizo klabu nyingine ambazo wapinzani wa jadi wako hapa. Na leo sitaki kuwasema sema sana, lakini naamini kwamba watu watatoka hapa wataenda kucheza kwenye Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri wale ambao wameonwa kwa kucheza vizuri na wale ambao hatujaonwa, tuendelee na mazoezi ili yumkini na sisi tutaonwa wakati wa mashindano yajayo. Lakini kwa sababu mashindano haya ni endelevu, niwaombe maafisa watendaji wetu wa kata, lakini pia viongozi wa timu hizi za kata waendelee kuingiza vijana wengi zaidi ili kuleta ushindani zaidi na ili kutoa fursa kwa vijana wetu, si tu kufanya mazoezi, lakini pia kutoa fursa kwao ili waweze kuajiriwa kwenye hizi timu ambazo tumezizungumzia hapa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba zawadi tunazozitoa tunatamani zile timu ziendeleze wale vijana walioko kwenye zile timu. Kwa hiyo hatutoi, maana kuna mazingira ambayo tumesikia kuna watu wanapewa zawadi huku wanaenda kugombana. Tunatamani kama mlivyocheza pamoja tangu zianze timu zote 36 mpaka mnafikia kuwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, mnapata zawadi, basi umoja huo huo mtoke nao hata mnapopata zawadi na mkazifanyie kazi vizuri. Na kwa zile timu ambazo huwa zinaongeza, zile timu ambazo huwa zinaongoza, sisi tunatoa pikipiki na tunatamani hizo pikipiki ziwasaidie kuwaletea kipato ile timu, ili siku akiulizwa basi waseme mimi nilikuwa nachezea timu fulani, nimesaidiwa kwenye hili na hili na hili. Ndio maana tunatoa hizo zawadi kubwa ili ziweze kusaidia vikundi kiuchumi. Kwa hiyo tunatamani sana kuona wachezaji wetu wakiendelea kiuchumi. Naona hapo zawadi zimeshaingia, kwa hiyo inakuwa mtihani kidogo, watu wanataka kuchukua kabisa kabla hawajakabidhiwa. Lakini niwatakie kila la heri wale wote ambao watakuwa wameonwa na wale ambao hawajaonwa. Kama nilivyosema, tuendelee na mazoezi na niwapongeze sana Ilemi kwa kufika fainali safari hii, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni timu mojawapo ambayo walipata changamoto kidogo. Kwa hiyo niwapongeze sana sana Ilemi kwa kuonyesha ukomavu. Lakini lingine niwapongeze sana Nsalaga kwa kuendeleza ubabe. Sijapata fursa ya kuona yule dada mfungaji, sijui kama alikuwepo huyo huyo wa mwaka jana, lakini niwapongeze sana sana Nsalaga na Ilemi, na niwatakie heri timu zote zilizoshiriki. Naamini mwaka ujao mtaonyesha ushindani mkubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, jamani, nimeshaishukuru sana kamati yako. Huwa sina maneno ya kutosha, lakini kamati inafanya kazi nzuri kuratibu michezo hii. Pia maafisa watendaji ambao wamewakilisha hapa leo wanafanya kazi nzuri, ninawashukuru sana. Na kwa namna hiyo hiyo namshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Mbeya hapa kwa kuturuhusu kutumia maafisa wake kwenye usajili na mambo kama hayo, ambayo kwa kweli anatusaidia, maana anatoa fursa kwao kutusaidia kwenye hii kazi ambayo ingekuwa ngumu sana kama isingekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunamshukuru sana ACP James Kasusura kwa kutusaidia maafisa watendaji wake kuweza kuratibu vizuri huu mchezo mzima. Lakini viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi pia mko hapa kwa uwakilishi, ninawashukuru sana sana kwa ushiriki wenu kwenye ngazi za kata, lakini pia hata kwenye ngazi hii bado mko hapa, na hata mnavyohamasisha vijana kushiriki kwenye michezo, ninawashukuru wote kwa ujumla. Chama cha mpira ninawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Lakini jamani, waamuzi kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu waamuzi ndio ambao Tusaidia sana viwanjani kusema nani anashinda nani ashindi, wakiangalia ule utaratibu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na baada ya kusema hayo niwashukuru wananchi wote mliojitokeza hapa siku ya leo, lakini hata hizo siku za nyuma mlivyojitokeza kwenye viwanja. Sasa kwa sababu vijana tunamuka, nadhani tuanze zoezi la zawadi.